A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanahu tajalla fi kulli mawjudin wujuduhu wa ashraqa fi kulli mashhudin shuhuduhu. Huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin. Arafathu al-albabu bi ayatihi adh-dhahira wa walahat an-nufusu bi tajalliyatihi al-bahira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu jalla 'anil andadi wal addad wa taqaddasa 'anil sahibati wal awlad. Ta'ala Allahu 'anil ashbahi wal amthal wa huwa al-kabirul muta'al. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu اختتم به رسالاته وقرن دعوته بأعظم آياته وشرفه بما اختصه به على جميع مخلوقاته، أرسله رحمة للعالمين وسراجا للمهتدين وإماما للمتقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tuendelea ndugu zangu katika mapokezi ya kumuhusu Al-Mahdi al-Muntadhar. Njia ya sita amepokea Ibn Majah an tariqi Yasin al-Ajli kufikia kwa Ali ibn Abi Talib ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Al-Mahdiyu minna ahlu al-bait, huyu Mahdi ametokana na sisi watu wa nyumba yangu, yani ni katika wajukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yuslihu Allahu bihi fi laila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfundisha elimu na atamuongoza njia na atampa kabul, akubalike na watu ndani ya usiku mmoja tu. Hiyo ni njia ya sita. Ama njia ya saba ambayo imekuja katika mapokezi haya ya kumzungumzia Al-Mahdi al-Muntadhar ni ile ambayo amepokea Ibn Majah kutoka kwa Abdurrazzaq ibn Humam au Abdurrazzaq ibn Hammam ila Thauban anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yaqtatilu inda kanzikum thalathatun, watapigana watu watatu katika hazina kuipigania. Kulluhum ibnu khalifa, wote watatu hawa watakuwa ni watoto wa kiongozi. Thumma la yasiru ila wahidin minhum, kisha uongozi huo anaupigania, hazina hiyo ya uongozi anayoipigania, hakuna hata mmoja atakayeipata. Hatta tatlua rayatun sudu, hatta tatlua arrayatu sudu, mpaka zitachomoza bendera nyeusi, min qibali almashriq, kutoka katika upande wa mashariki. Fayaktulunahum qatlan lam yaktulhu qaumun, hiyo bendera hiyo itawapiga hao watatu wanaopigania uongozi kipigo ambacho hakuna hata mtu mmoja ambaye amewahi kupiga kipigo hicho. Thumma dhakara shay'an lam ahfadhhu, kisha mpokezi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja neno hapo au akataja kitu sijakihifadhi kitu hicho. Qal, kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumuhu, mkiona mtu wa namna hiyo, fabayi'uhu, basi mfanyieni bai'a huyo, mkubalini kwamba awe kiongozi wenu. Walau habwan ala thalji, hata kama itakuwa ni kusota kwenye barafu, yaani kwa gharama yoyote mumpe uongozi huyo awe kiongozi wenu. Fa innahu khalifatullah, kwani huyo atakuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Al-Mahdi. Njia ya nane amepokea pia Ibn Majah kupitia Abdullah ibn Luhayya ila Abdullah ibn al-Harith as-Sahabi qal, amesema qala sallallahu alayhi qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhruju nasun min qibali al-mashriq, watatokea watu upande wa mashariki, fayuwattiuna lilmahdiyi, watu hao Watakuja kuiweka ardhi sawa na kumwandalia mazingira huyu Mahdi aje aendelee na uongozi. Sasa hadithi hizi zote au njia zote hizi zimezungumzwa sana na wanazuoni wa hadithi. Mfano, njia ya mwanzo, kuna mtu ambaye anaitwa Asim ibn Bahdala. Huyu umaarufu wake akiitwa Ibn Abi Najud, na huyu amedhoofishwa sana na wanachuoni wa hadithi katika upande wa kudhibiti na kuhifadhi. Kwa hiyo hiyo peke yake yatosha kuwa ni kesi ya kumtia dosari yeye katika hadithi zake. Lakini katika njia ya pili, manake hapa tutafupisha, hatutasema kila kitu kwa sababu darsa itakuwa ndefu na inawezekana watu wasifahamu kitu, kwa sababu huu ni mlango mwingine kabisa. Mlango wa hadithi ni mlango mwingine, na kufahamu yanayokusudiwa ndani yake inaweza kuwa ni vigumu kwa watu ambao hawajawahi kusikia fani hii ya hadithi ikizungumzwa mbele za watu. Kwa hiyo tutafupisha tu. Kwa hiyo njia ya mwanzo imeingia huyo Asim ibn Bahdala, na huyo ni mtu dhaifu kutokana na kudhoofishwa kwake katika kudhibiti lafdhi za hadithi na kuhifadhi. Ama njia ya pili kuna huyo Fitr ibn Khalifa, na huyu naye vile vile amesemwa sana. Miongoni mwa waliomsema ni Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus na Ad-Daruqutni vile vile na Al-Jurjani na wengine wote wamemsema vibaya huyu katika mapokezi yake, na vile vile katika riwaya yake hakuna utajo wa Mahdi kama vile ilivyokuwa katika riwaya ya mwanzo. Ama katika njia ya tatu kuna huyu Ali ibn Nufail, naye vile vile amedhoofishwa na wanazuoni wa hadithi. Na njia ya nne kuna Imran ibn al-Qattan wa Imran al-Qattan, naye amedhoofishwa na wanazuoni wa hadithi na kusemwa vibaya, na miongoni mwa waliomsema vibaya ni Abu Zar'a na An-Nasai na vile vile Ibn Ma'in. Hawa wote ni wanazuoni wabobezi katika fani ya hadithi. Ama njia ya tano kuna Zaidul Ami, huu naye vile vile amedhoofishwa na Abu Hatim na An-Nasai na Ibn Ma'in na Abu Zar'a, wote hawa wamemdhoofisha mtu huyu. Ama njia ya sita kuna Yasin Al-Ijli, naye amedhoofishwa na Al-Imam Al-Bukhari na wengine, na akasema Al-Imam Al-Bukhari innahu yu'rafu bihadha al-hadith, hakika mtu huyu kajulikana kwa hadithi hii tu, hadithul Mahdi. Ama njia ya saba kuna Abdurrazzaq ibn Hammam au Abdurrazzaq ibn Hammam, naye huyu katika mwisho wa umri wake alifanya vituko mpaka ikawa hadithi zake hazichukuliwi isipokuwa zile ambazo zipo katika kitabu chake tu, katika musnadi yake peke yake, na hadithi hii haipo katika kitabu chake. Kwa hiyo kutokana na hali kama hiyo haikubaliki vile vile kama zilivyokuwa hazikubaliki hizo zingine. Ama njia ya nane kuna Abdullah ibn Luhayya, naye vile vile huyu amedhoofishwa na wanazuoni wa hadithi, na miongoni mwa waliomdhoofisha naye ni Ibn Ma'in na Yahya al-Qattan na Ibn Mahdi na Waki' na wengine. Kwa hiyo baada ya kuona sasa kwamba riwaya zote hizi zimedhoofishwa kwa njia mbalimbali ya kusemwa wapokezi hawa, sasa nini kinafuatia? Kinachofuatia ni kuzitolea hukumu, na kuzitolea hukumu hatuchukui jukumu hilo sisi, kwa sababu sisi si katika watu wa fani ya hadithi na si katika watu wa elimu, si mashekhe sisi wala si maulama, Bali ni katika wanafunzi tu ambao tutafuta katika hizo fadhila za Mwenyezi Mungu kwenye upande wa elimu. Asa Allahu an yuallimana, nasaluhu ta'ala an yuallimana ma yanfa'una wa yanfa'ana bima 'allamana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuelimishe yatakayotufaa na atunufaishe kwa yale ambayo atatuelimisha kwayo. Kwa hiyo tunawaachia wanazuoni wa hadithi watoe hukumu yao. Wanasema wanazuoni wa hadithi, ikiwa wapokezi wa hadithi itatokea upande watawasema vibaya na upande watawasema vizuri, maana yake upande mmoja utawasahihisha na upande mwingine utawakosoa na kuwadhoofisha, basi hapo utatangulizwa ule upande wa kuwakosoa na kudhoofisha kuliko upande wa kuwasahihisha, kwa sababu huu upande wa kuwakosoa ndio upande wenye nguvu kuliko upande wa kuwasahihisha. Kwa hiyo kutokana na hiyo, na tunaona hapa kwamba kuna upande wa wanazuoni ambao wengine wamesema kwamba hadithi hizi zinaingia katika hasan, wengine wakasema zinaingia katika sahihi, wengine wakasema zinaingia katika dhaifu, na hawa waliosema zinaingia katika dhaifu wakatoa makosa yao mbalimbali. Hali kama hiyo, hapo tunapata jawabu kwamba hadithi hizi ambazo zimepokewa kuja kumsema huyu Mahdi al-Muntadhar ni hadithi dhaifu na hazifai kwa Waislamu kuzichukua, kuziweka hadharani, wakazibebea bendera na kuzitangaza mitaani kwamba huyu mtu atatokea, bali huo itakuwa ni udhaifu wa imani ikiwa mtu ataamini vitu ambavyo viko katika hali isiyokubalika kidini kama hii, vitu vya kipuuzi kabisa, vitu ambavyo havina thamani kabisa katika uwanja wa elimu. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuweka wazi hata yule khalifa ambaye atakuja baada yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtanguliza Abu Bakar radhiyallahu anhu katika sala, wakati anajiona Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi tena na anajiona mauti sasa yashakaribia, akamkadimisha Abu Bakar asalishe. Hii ni ishara ya kuwa Abu Bakar atakuwa ni kiongozi, lakini hakusema sallallahu alaihi wasallam kama Abu Bakar ndo atakuwa khalifa wenu, bali baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, watu walikaa kikao wakamchagua Abu Bakar na wakamridhia, na ndio hapo Abu Bakar akawa kiongozi wa Waislamu. Alivyokufa Abu Bakar, kadhalika Umar radhiyallahu anhu alikaliwa kikao vile vile, hakutoka Abu Bakar akabashiria kwamba Umar awe kiongozi wenu mumchague. Alitoa usia wake tu, lakini hakusema lazima huyu awe kiongozi. Alivyoondoka Umar, naye akatoa usia wake. Hivyo hivyo ndivyo namna ambavyo viongozi wa Uislamu huchaguliwa. Viongozi wa Uislamu huchaguliwa kwa masharti na sifa maalum ambazo zawafanya wao wawe viongozi wa Uislamu, na kisha wakapigiwa na kura vile vile kwamba huyu ni kiongozi ambaye anatufaa na tumemridhia. Sasa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uwepo wa jambo kama hili na kama hadithi zilivyosema kwamba atakuja mtu huyu ataujaza ulimwengu uadilifu baada ya kuwa umejazwa dhulma, na mtu huyu atakuwa ni khalifa wa Waislamu, atakuwa ni khalifa wa walimwengu, mwokozi wa umma. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam asiweke wazi bayana jambo hili likapokewa na wanazuoni wakubwa, mfano al-Imam al-Bukhari na Muslim, wanazuoni ambao wamewacha kazi zao, kama al-Imam al-Bukhari amezunguka pande zote za ulimwengu kutafuta hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zisionekane isipokuwa katika njia hizi nane tu, na zisionekane isipokuwa watu hawa tu ambao ndani yake wamedhoofishwa. Bila shaka jambo hili halikuwa ni lenye nafasi katika dini wala halikutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni ishara ya wazi kwamba jambo hili limezuliwa tu na watu na likawekwa katika mfumo wa namna hiyo ili liweze kukubalika na kuathiri katika fikra za watu. Kwa hiyo ndugu Muislamu, napenda kukusihi kama ninavyosihi nafsi yangu, tusiwe wepesi wa kupokea hadithi za namna hii na kuzikubali katika dini na kuwa na itikadi kama hiyo ambayo ni itikadi potofu kabisa. Na huyu al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar si lolote, si chochote, wala si mtu ambaye atarajiwa kutokea, kwa sababu khalifa huwa hai katika ule ulimwengu wake wa kikhalifa. Khalifa hawi mtu aliyejificha, kwa sababu ikiwa amejificha vipi ataongoza, na ikiwa hayupo vipi ataongoza? Hayo yote ni katika mambo ambayo yanapelekea kudhoofisha uwepo wa huyu al-Imam al-Mahdi. Hadha wa sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan wa a'inna 'ala ijtinabih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.